Promover TV, a home of testimonies.
Kuna mtu mmoja alinihoji akasema, Pastor, mbona nakuona una pete? Mbona huvui pete na pete ni ya majini? Nikamwambia hii pete sio ya majini. Hii pete sio. Kwanza jini hawezi kukaribia hapa. Hapa ni bendera chuma, mlingoti chuma. Someni Agano la Kale, wakati kijana wa Ibrahimu Eliezeri amekwenda kumtafuta mke wa Isaka, alipopewa uthibitisho wa kwamba binti ni mchumba wa mtu, alimpa nini? Sio pete, alimpa zawadi ya pini, akampatia. Na yule dada Rebeka alipokaa nayo ile, kokote alikopita watu walisema awe mbele Mungu wako. Maana yake amenunuliwa na Isaka. Sasa baadaye ile zama ilipita, mababu zetu, labda niseme hawa hapa, hawa kidogo wamekula chumvi, hawa enzi zao wanachumbiana, hawa hawakuvikana pete, hawa kuna zawadi walizokuwa wanapeana na wachumba. Mzee, mlikuwa mnapeana nini?
Ninataka kusema kwamba ni kila ulichokuwa nacho cha kuweza kumtunuku mchumba wako utampa kile ulicho nacho kinachofaa.
Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Mimi baba alikuwa ananisimulia wakati amemchumbia mama, alikwenda na kajani akakakata hivi akampa mama, mama akakaweka mdomoni, akikaweka tu amekubali. Hapo wanakuwa wanakatafuna, mmoja anaangalia juu, mwingine chini. Mama alivyokubali, walipopeleka ng'ombe kule nyumbani, mama alipewa zawadi ya pini. Wale wao wanasema urukwashi. Alichukua pini ile, pini hapa hazipo. Pini ile, unajua zile pini zina kichwa cha kubana pale pa. Akampa mama zawadi ya pini. Kwa mtu yeyote aliyemuona mama na ile pini alijua huyu ana mtu wake. Bwana Yesu atusaidie. Sasa taratibu ya Kiroma na madhehebu mengine ndio waliobuni pete kama ishara ya zawadi na kifungo cha ndoa kati ya watu wawili waliopendana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwanaume mimi nikiwa nimeoa, utambulisho wa nje wa kitamaduni wa kwamba mimi Katekela nina mke, ilikuwa ni lazima niwe na nini? Na pete. Baba mchungaji, nikwambie, nimehubiri sana Tanzania na nje. Siku moja mtu mmoja akaniambia acha kuvaa pete ya ndoa ni dhambi, nikaweka pembeni. Ndani ya mwezi huu, Jacktan ni shahidi, nilipata wachumba 9 ambao Mungu amewaambia eti mimi ni mume wao. 9. Nikatubu sana, nikasema Mungu nisamehe na waingiza watu majaribuni. Nikamwambia mke wangu, hebu ninunulie pete, akanivika haka. Sasa hivi ninako haka, nikijipitisha popote maono hayapo. Wanasema huyu ni mume wa mtu. Usiniletee utani tena wewe mwanaume uliyeoa, nataka unionyeshe uthibitisho wako kama una ndoa. Wakati mwingine tunajifichia kwenye kutokuvaa pete ili tuchepuke, halafu tunakazia eti ni pete ya ndoa ni ushetani. Hakuna. Usitake kutuzuga hapa, hakuna mapepo, tuna Yesu. Tutajuaje kama umeolewa wewe?
Tutajuaje kama una mume? Wewe nionyeshe pete hapa. Kwani mchungaji na aliyekufungisha ndoa ukavika na pete hapo, ulikuwa na mapepo? Wakati unamvika pete mume wako hapa madhabahuni ulikuwa na mapepo? Hawa wanaokataza pete za ndoa waulizeni walivyofunga ndoa, walizifungia wapi? Utakuta wengi vichochoroni na wengine wamefungia mahakamani. Sasa ndoa takatifu inafungia kanisani. Baba Askofu Magadura, au wewe huwapaki pete washirika?
Tunawapa na
Baba mchungaji, wewe je?
Ni uthibitisho. Ni uthibitisho wa kuwa wewe umeoa.
Sasa kama unaona hii ni pepo, tuthibitishie kwa uthibitisho wako kwamba umeoa. Haya, usinunue pete ya 5,000. Chonga basi ya bati bati lako uvae hapa ili usitamaniwe. Tunapopinga roho chafu tunazipinga ndani na nje. Tusikomandi tu kwamba tunaepuka mashetani, tunaepuka pia na uzinzi. Bora kama ni pepo linivizie, ila likute nina Roho Mtakatifu likimbie, lakini uzinzi unipishe. Hata kama ukikasirika mimi nagonga inchi 12 tu. Wengi wanaohubiri hayo mambo, wanaokataa usivae pete ya ndoa, waulize. Kama ni mwanaume muulize, umeoa? Umeoaje? Utakuta amekutana na mwanamke wakafanya agano, wakaanza maisha, wakasema Mungu ataturehemu tutakamilisha. Na hawajakamilisha hata hiyo ndoa, wanaishi tu. Alafu leo wanaona majini ni kuvaa pete. Wao walichokifanya sio majini. Wengine wameshindwa hata kulipa mahari. Kwa hiyo wakaona wakipelekana kwenye familia watakataliwa kuoana, wanaamua kupeleka shortcut kotini. Na tena maaskofu, naomba mshauriane, mkapeleke maoni yenu kwenye wizara, kwenye shirika la RITA la vizazi na vifo na msajili wa ndoa, ajiridhishe pia kwa wazazi kabla hajafunga hiyo ndoa. Kuna mwingine anaamua kumkata mume wake juu kwa juu. Ana mume mwingine ila anatafuta shortcut, anahama mkoa mwingine, anaoa kule. Eti kisa kotini, imradi tuna shahada, sio dhambi. Ni dhambi tu. Ni dhambi. Na ushahidi wa kwamba wewe una ndoa, tuonyeshe pete. Halo? Halo? Kama ukisema Katekela ana pepo, na mzee wangu huyu amethibitisha hili, na mchungaji Magadura naye anawapaga hii Jaktani kwamba sisi sote na hawa wazee tuna mapepo. Tuna mapepo. Au kama kuna mzee wa kanisa lingine lolote ambaye amewahi kushuhudia pete kanisani kwao, nyosha mkono. Uliyemo humu. Mtumishi yoyote. Wanaogopa eti. Hata sisi tueleze haya.
Tunavisha pete. Amen. Mimi pia wakati nafunga ndoa nimevisha pete. Sema ya kwangu imepotea. Ya, unajua lazima nijitetee. Ya kwangu Bwana imepotea. Na mke wangu ameniahidi atanitengenezea. Kwa hiyo sasa
Bwana asifiwe. Mama, siku nikirudi nikute mzee ana pete. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayo wanayosema ni ya mapepo, ni yale mnayoyaparamia. Mnayoyaparamia. Wewe ukiona kama basi Hivi ndo pete zote ni pepo? Jamani, kuna pete zinazotengenezwa. We mwenyewe unaweza ukamtembelea sonara ukamwambia mimi nataka nini? Pete. Mnapatana, analeta ule uji wa nani, kama ni dhahabu, kama ni nini, anauleta, unaona, analeta kipimo namba ngapi? 17, 16, sawa na kidole chako. Anadumbukiza mle kwenye kale katundu, tayari inachomoka pete. Anaichonga, unaona, anakuvika, unajipima, anakwambia safari njema. Hakuna jini anayenuizwa, ni moto tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tujithibitishe kwamba tumeokoka na tuna roho wa Bwana, na nguvu za giza hazituwezi, haziwezi kukaa kwetu, hata nywele yetu haziwezi kugusa. Ila kwa kuwa tumezungukwa na wingu la mashahidi, na lazima tusiwe kwazo, tuonyeshe ushahidi pia. Amen. Waliooa na kuolewa, nyosha mkono hivi. Naona pete ni ndogo. Bwana asifiwe sana. Moja ya ushahidi wa kutokuonewa maono ni wewe uwe na nini? Uwe na nini? Mi mwenyewe hii hapa Katekela ninayo. Tena mimi hii hapa nilitafuta mwenyewe. Na hapa imeandikwaje ukisoma hapa? Jesus love you. Si hapa, hii hapa imeandikwa Jesus love you. Sasa hii iwe pepo. Pepo lina Yesu. Wewe shetani atukome kwa jina la Yesu. Na tuko rohoni. Tena tunatoboa na kusonga mbele. Haturudi nyuma. Waliotumia pete kwa ajili ya nguvu za giza ni wapo kweli kwenye Agano la Kale, na Bwana aliwashambulia, lakini taratibu ya ndoa haikubadilishwa na lile andiko. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie, jilinde dhidi ya imani potofu, jilinde dhidi ya manabii wa uongo, jilinde dhidi ya mafundisho potofu, lakini usihame kwenye lengo lenye utukufu wa Mungu. Jamani, amen. Hata ukikasirika kasirika, atakukwazurua Yesu mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pete, huu ni msimamo wa Kikristo. Yaani sio tu eti ni wa Katoliki, na wa Assemblies tunao, na wa Pentekoste tunao, na waenda mbinguni tunao. Kwa sababu vijana ambao hawajaoa, naombeni kijana ambaye hajaoa mmoja njoo hapa. Njoo hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Mnatujuaje kama huyu kaoa huyu hajaoa? Mnatujuaje? Maana kama ni kitambi, kuna wengine humu hawajaoa ila wana vitambi. Kama ni suti, kuna ambao hawajaoa wana suti. Kama ni kuhubiri, kuna ambao wanahubiri ila hawana wake. Na kama ni kutembea na wanawake mitaani, kuna wengine wanatembea na wanawake hata sio wake zao, ingawa ni kosa linalokaribiana karibiana na dhambi. Lakini ushahidi wa nje, ukimcheki kidole hana kitu, ila mimi nina kitu. Binti akijipitisha pitisha, jicho lote sio kwangu, maana anajua hapa nimeshanunuliwa, ila jicho lote linaenda wapi? Naomba nikwambie hivi, wokovu wa leo wengi wameuchakachua sana, wakauhararisha, wakasema Mungu anaangalia roho. Lakini sikiliza, Biblia imetuambia tuwe safi nje na ndani, yaani roho na mwili.
Ni kweli tumeokoka, ila tuwe na ushuhuda wa nje wenye ushahidi hai. Haleluya! Mimi kanisani kwangu kwanza nilishaga piga marufuku. Marufuku kuona binti na kijana wanatembea pamoja, iwe mchana au usiku, sitaki. Nina wivu. Abiria, chunga mzigo wako, maana nitaumia sana nikipoteza kijana mmoja au binti. Hivi hivi, sio mume wako, sio mke wako, mnaenda wapi? Mkikutana na mshikaji hapo atasema shemeji vipi? Ni shemeji wa nani? Si maana yake ni mke wangu. Tutakapokutana leo tuko na huyu, hapo jamaa amesema shemeji vipi? Halafu kesho naenda sasa na mairosheni. Watasema shemeji. Wataniuliza na huyu naye. Utahubiri tena? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ni kukemea mapepo. Kijana wa kiume awe mmoja, mabinti watatu. Huo ni ushahidi safi. Vijana wa kiume watatu, binti mmoja. Sio vijana wawili binti mmoja. Siamini. I can't believe that. Kwa sababu sasa hivi wanasemaga wembamba wa reli unabeba treni. Anaweza kawa kijana mmoja akamiliki wote wawili. Sikubali. Kwa nini nafanya hivi? Sina wokovu wa kikoroni, ila tumeamua kwenda mbinguni. Lazima twende mbinguni, na ushahidi wetu ututunze. Ushuhuda wa nje useme hawa wanaenda mbinguni. Amen. Tena nilishapiga marufuku na kanisani kwamba mimi huyu anajua kabisa mchungaji huyu ni mpenzi wangu. Eti ni mchumba. Saa 8 usiku na kukuta naye barabarani. Mumesimama hivi. Mchumba na watenga. Hakuna uchumba wa hivyo. Sisi wote tulioa. Bwana asifiwe. Wote tulioa, na hii ndo ndoa ya Kikristo. Kama ni mawasiliano, simu simnazo. Na mkitaka kuongea, kwani kuna siri gani? Tunajua ni mke na mume watarajiwa. Kuna wengine unakuta mpaka unaingia chumbani eti mchumba ameenda kumtembelea mchumba wake. Anaenda na begi anakaa wiki. Isi hivi huyo ni mchumba? Si nyankarakata hilo. We wiki ukakae kwa mchumba? Pumbavu. Wiki. Wiki ukae kwa mchumba. Unafanya nini kama sio mzinzi mkubwa wewe? Na mchungaji anasema oh, basi tuwafungishe ndoa. Ndoa gani? Mnafungisha wazazi. Yaani hiyo mnafurahisha tu umma, ila ni mke na mume, ni wazazi. Yamkini na limimba limo. Jamani, uokovu ili uwe sawa ni lazima tujenge tabia ya msimamo. Jiweke msimamo. Jiweke msimamo. Jamani, haleluya. Wale wanaokuambia siwezi nunua mbuzi kwenye gunia, waambie aende buchani. Sisi tulishaamua kufa pamoja na Kristo, na tufe kweli ili tufufuliwe na Kristo. Lakini tusiwe wasanii ndani ya kanisa. Yesu akija tutakuwa ni manamba wanaoshindikiza. Tusiishie kushindikiza halafu tukabaki. Mimi huwa naomba wakati mwingi, nasema Mungu nikumbuke na mimi. Navoombea wengine hivi, majasho yanatiririka. Asubuhi mpaka jioni niko tu kwenye kuhubiri, nahangaisha mwili na akili mpaka na roho. Alafu inatokea najivuruga, unyakuo tii, watakatifu wanyakuliwe nibaki. Taficha wapi huu uso? Takuwa mpumbavu wa aje? Mungu nisaidie.
Tujiwekee basi kengele, tuogope mabaya, ili kama ni Bwana afanye kazi na sisi kweli kweli. Mimi ninaamini inawezekana, maana hata baba zetu waliyaweza haya. Kilichopunguza nguvu ya Mungu kanisani leo, tumehalalisha dhambi kwamba Mungu anatujua tu dhaifu. Lakini nataka nikwambie, bila dhambi inawezekana kuokoka. Inawezekana. Kwani si ni wewe mwenyewe ukijirinda inawezekana. Na ili ujirinde, penda kusoma neno, penda ibada, soma neno, omba, alafu mtake Bwana na nguvu zake, utajazwa Roho Mtakatifu. Muangalie mwenzako, kama amekwazika mpe pole hiyo. Mwambie hiyo ilikuwa inchi 12. Inaitwa tobo toboa. Sema amen. Sema amen. Huwaga tunapenda kukataza watu wasifanye vitu, ila kabla ya kuwakataza tunapenda tuwafundishe kwanza. Amen. Katika pete hizi yako mapete ya kishetani yako, lakini pamoja na kuwako yamekuja kuovertake wakati ilikuwepo pete ya nini? Ya ndoa. Amen. Kwa kuwa pete ya ndoa sio ndoa, ni uthibitisho wa tangazo kwamba huyu ni mke wa mtu, huyu ni mme wa mtu. Na ili dunia ijue tumeokoka, tusifiche siri ya ndoa zetu. Amen. Maana ukijificha utadanganya. Utamwambia, atakuuliza umeoa? Bado, bado. Ila natafuta nimpendaye sijapata. Hujapata wapi? Mama Njelekela ana watoto watatu. Bwana atusaidie sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.